Yes, mtazamaji wa Simamia TV, karibu kwenye kipindi cha MAKAVULIVE. Mimi ni Mwafrika, sitokuwa peke yangu. Mimi nitakuwa ni mwendeshaji wa kipindi hiki, lakini mchambuzi katika kipindi hiki cha MAKAVULIVE, mchanaji wetu ni Uncle G, ambako mara zote amekuwa akitudadavulia na kutupa ipi nyeusi na ipi nyeupe, yaani vitu vyote vinaenda kutokana na mazingira au na tukio lililopo, atalichambua na kulidadavua kwa undani zaidi. Leo kwenye kipindi cha MAKAVULIVE tunaenda na mada ama swali kwamba ni kwa nini mwanamke anapofanikiwa au anapokuwa maarufu, mara wengi wanakuwa maarufu pia na mafanikio yanakuja. Wanapokuwa na mafanikio fulani au maarufu fulani kumshinda mme wake, basi inakuwa ni rahisi kuachana ama kunyanyapaa ama kwa na mazingira yoyote yale. Yaani mwanamke anapokuwa juu ya mwanamume kimazingira ya kufanikiwa, iwe kimaarufu ama kipesa. Uncle G atatuambia.
Ni rahisi sana kwa mwanaume ambaye amesoma, ana elimu kubwa, kuweza kuoa mwanamke ambaye hana elimu kabisa. Hata la saba inawezekana hana au ana darasa la saba. Lakini ni ngumu sana kwa mwanamke ambaye amesoma sana kuolewa na mwanaume ambaye hana elimu au ana elimu ndogo. Vile vile tukija kwenye swala zima la mafanikio, mwanamke anapokuwa hana mafanikio ni rahisi sana kumheshimu na kumpenda mume wake. Lakini inapokuja swala la mafanikio tayari anapunguza heshima, anapunguza upendo na kujitawala. Yaani anachukua nafasi ya mwanaume baada ya kuwa na mafanikio. Kitu ambacho kwa mwanaume ni tofauti. Wanaume walio wengi anapokuwa hana mafanikio ataendelea kumchukulia mwanamke vile alivyo, na hata watakapopata mafanikio ataendelea kumchukulia mwanamke kama alivyo. Haijalishi kwamba walianza na maisha wakiwa hawana mafanikio kama ilivyo kwa wanawake walio wengi. Na nieleweke tu, sio kwamba kila mwanaume pia yuko hivyo na sio kwamba kila mwanamke yuko hivyo, ila tunaangalia asilimia kubwa ya wanawake wako hivyo, na tuna mifano mikubwa sana hususan katika watu ambao wako kwenye sanaa, ma celebrity hao wapo kwenye sanaa. Mfano unakuta labda mwanamke ni muigizaji, mwanamke ni mwimbaji, mwanamke ni anafanya masuala labda ya mitindo, mwanamke ni mfanyabiashara mkubwa. Nyumbani kuna matatizo makubwa sana kwenye familia za namna hiyo. Kwa kuna wengine wanaishi kwa kuhofia jamii itatuonaje, ngoja tuishi pamoja. Lakini kuna wengine wanaenda mbali zaidi, wanaachana, wanasema bwana unisumbui chochote, wewe endelea na maisha yako, mimi niendelee na maisha yangu, kwa sababu mimi najiweza, najimudu hivyo. Lakini imeenda mbali zaidi kwa sasa hivi, imeendelea kuharibu wanawake zaidi na kufikiria wanawake ambao wanafanikiwa mapema kabla ya kuingia kwenye ndoa, anakwambia anatamani tu yeye aishi maisha ya kuwa boss lady, lakini hafikirii kuwa mke wa mtu.
Na.
Anatamani tu labda kama ni kuzaa watoto wawili watatu azae, lakini asiwe na mwanaume, aitwe tu single mother, anafurahia kuwa hivyo. Kwa hii inaonyesha ni kiasi gani kwamba wanawake wao wanapofikia mafanikio kiu yao ni kujitawala, sio kuwa chini ya mwanaume. Yaani hawataki tena kuwa wanawake, wanataka wawe wanaume, wanatumia mamlaka, nguvu walizonazo.
Kitu gani ambacho sasa unaweza kushauri kwa jamii?
Mwanamke anapaswa kujua yeye ni mwanamke na atabaki kuwa mwanamke. Ni kweli wanaume tunawapambania wanawake, na ni kweli wanawake wana haki nyingi sana kuliko walizonazo wanaume, lakini hicho kisiwafanye wanawake kuchukua nafasi za wanaume, kwa sababu mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke.
Baki kwa mama.
Labda tu endapo dunia hii itabadilishwa ije dunia nyingine, ndipo mwanamke ataweza kuchukua nafasi ya mwanaume. Lakini kama dunia bado ni hii, hicho kitu hakiwezekani.
Sawa, nikushukuru sana Uncle G kwa mtazamo huo na kuchambua vizuri. Mtazamaji, mimi naamini utakuwa shahidi na wewe unaweza kuweka maoni yako hapo chini kucomment. Unatuambiaje? Je, unafahamu? Pia unaweza kutoa tu mfano labda mtaani kwako ulishawahi kuona kitu kama hicho unapoishi kwamba mwanamke akiwa maarufu au akiwa na kipato kikubwa kuliko mwanamume, kidogo shida itakuwepo. Hata kuachana ni rahisi kuliko mwanaume akiwa na mafanikio alafu mwanamke asiwe na mafanikio, au mwanamume akiwa na maarufu ama akiwa na elimu anaweza akaoa mwanamke yoyote na akaishi naye kwa muda wote. Weka maoni yako.